Siri, siri nzito.
Shikamoo baba.
Shika yako. Jamani, makubaliano yapoje? Nikajua nilivyokuja pale kwenu utajiongeza. Wakati niko pale pale utatuma 500,000 yangu iliyobaki, lakini ukala buyu kali. Hukutuma 500,000 yangu. Sijapata shilingi 10 mpaka sasa hivi katika hii plan. Halafu mbaya zaidi, nimekuja kuona nimeikubali hela ndogo. Yule jamana maisha ya ajabu, ni tajiri kuliko hata tulivyokuwa tunadhani. Yaani kifupi nimekuweka sehemu nzuri ya kukutoa kimaisha yako. We mtu tu pale anakata kata nyasi kaidiwa, ananunuliwa gari ya milioni 15. Naye yuko kwenye mchongo kama mie. Alafu mimi ambaye ndo nimekupa wewe maisha 500,000 na kushinda.
Baba basi usipandishe hasira, tulia basi kwanza afu tuongee. Haya ni masuala ya kuongea tu kwa muda afu yanaisha.
Kwa nini wewe hutaki kumaliza biashara ukaendelea na maisha yako? Sio hey, pana hela nyingi pale na pana vitu kibao. Nilivyopasoma tu kwa ukubwa wangu, pana vitu kibao na mie ndio sosi wa hivyo vitu vyote. Na umwaga mchele kwenye kuku wengi.
Unamaanisha nini?
Natoa siri, yani kila kitu kiwepo pale. Mie kukaa na kitu siwezi, friji langu bovu aligandishi. Friji bovu hili. Na imwaga siri, yule tajiri ajue, yule mlinzi, yule kijana, kila kitu kiwe bayana pale.
Ah, tam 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 tam.
Kwa hiyo bro, unataka kuniambia kwamba leo ndo mmelazwa hospitali na mtoto?
Ah, bwana, ndivyo ilivyokuwa bwana. Hali yake jana ilikuwa mbaya sana. Mtoto amepata anatetemeka usiku kucha, joto limepanda la mwili, acha tu. Kwa ikabidi tulazwe sababu hana msaidizi, msaidizi wa mtoto ni mimi, kwa lazima kuwepo pale hospitali.
La kusikitisha sana kweli. Ah, kitu kingine. Hivi bro, hauna ndugu hapa mjini useme labda umpeleke kwamba akusaidie kulea afu wewe ukaendelea na majukumu yako mengine?
Yaani kimsingi au kiujumla ni kwamba mimi hapa mjini sina ndugu hata mmoja. Ndugu zangu wako Sakura, Pangani, Tanga huko. Sasa kusema kwamba ningeweza kumpatia mtu amtunze T hapa inakuwa ni uongo, sina na uwezi kumwachia kila mtu, huwezi kujua ujue mtoto wa mwenzio si mtoto wako.
Nipewe pesa yangu. Hakuna pesa yangu, namwaga kila kitu mbele za watu. Nataka pesa yangu mpaka naita pesa sasa.
Baba bwana, usifanye hivyo bwana. Mimi hizo 500,000 mimi nitakumalizia.
Lini?
Nipe kama wiki 2 hivi.
Nyingi.
Ha, baba wiki 2 nyingi.
Mahela lokwa mle ndani, mahela mwa nyingi. Yaani natoa masaa machache nipatiwe pesa yangu. Pasipo kupewa pesa yangu itazaa kwa riba. Nitaongeza riba kwa sababu nimetaja hela kidogo, mafanikio mnayoyapata ni makubwa.
Ha, baba kwa unanipa masaa.
Mimi pale ndo mkwe official. Yule mume wako anajua mimi ndo baba yako kweli. Kumbe baba yako wa mchongo, pana siri nzito. Ya Rabbi, umeniweka kwenye reli. Masaa machache na muda wote naingia, namba yake ninayo, anatwanga na kupepeta, tunapigiana simu, tunasalimiana kila saa. Naingia kuja kumwambia ukweli.
Baba sasa unanipaje masaa? Unajua ile ni michongo. Mimi
Sio michongo, nataka pesa yangu. Shubastet. Ng'ombe huni juu. Oh.
mambo yanachanganyika.
Siri, siri nzito. Siri, Siri nzito. Siri nzito.
Kweli unachokisema, lakini sasa iwe kikawaida ukikaa nyumbani tu alafu ukizingatia wewe ndo mpambanaji, inakuwa ni hali ngumu sana hiyo.
Na ndio hakiwezekani, huwezi kubaki nyumbani. Lazima nipambane, nifanye kazi, mambo mengine yaendelee, lakini mtoto pia lazima nimtunze. Ndio maana sasa nikapata hiki kitu maalum. Nilipo yupo, hakuna namna.
Kwa hiyo sasa hapo itakuwaje?
Hakuna cha nikitakuwaje au itakuwa vipi. Kilichokuwepo kazi yangu ambayo naifanya hivi sasa, itabidi nisimame kwa muda, niuguze mtoto huyu mpaka atakapokuwa yuko sawa. Basi nitahangaika tena kupata sehemu nyingine ya kazi ili maisha yaendelee. Maana sina wa kumwachia. Napambana na hali yangu. Tista utakuja kunitunza baba.
Ni wakati mgumu kweli unaopitia.
Ndio hivyo mwenzangu aliamua, kwa sababu huwezi mwacha mtoto wa kimo hichi. Mtoto hajaanza kusimama mwenyewe, unamwachaje kwa mzazi wa kiume mtoto huyu? Utafikiri mtu ambaye hakumbeba mwenyewe tumboni kwake katika miezi 9 alokaa, alafu akajifungua kwa uchungu. Ni vitu vinavyouma. Sasa kwa sasa siwezi kumwambia yoyote ninavyojisikia, nawajibika tu kwamba natunza mtoto wangu.
Nikupe pole sana bro. Nakupa pole. Mambo tumezoea kuyaona tu wanaume wakitelekeza wanawake na familia zao, lakini huku kwako hali kwa geni sana.
Ni kabisa.
Yaani inakutisha. Pole sana kaka.
Haya, utafikiri mtu hajaenda leba.
We siri ya moyo, siri nzito, siri yangu hiyo. We kukitoa na maana kutambulia kili.
Chandimu, mume wangu amerudi?
Hapana madam, hajarudi. Madam, najua kabisa una siri nzito sana inayotafuna moyo wako.
Una maana gani kusema hivyo?
Nina maana ambayo unaimaanisha wewe madam.
Sikiliza Chandimu, acha kufuatilia vitu visivyokuhusu. Acha kufuatilia anga zangu. Nikikuona tena unafuatilia anga zangu, alafu we ni kapuku tu kama makapuku wengine. Koma kunizoea. Ukiendelea kunifatafata utakipata unachostahili.
We anauza utu kisa pesa makaratasi. Maisha magumu na mtoto kamkana mzazi. We siri ya moyo, siri nzito, siri yangu hiyo. We kukitoa na maana kutambulia kilio. Umo.
Siri, siri nzito.
Sasa mimi kosa langu nini? Eh? Ningekuwa simpendi yule mtoto mimi ningempeleka hospitali. Tumefika kule, dokta anatulaumu sisi kwamba kwa nini tumetaka kumchelewesha yule mtoto. Mtoto kapigwa sindano 7, kaikiwa drip 3. Kweli? Baba yake anasema bana, mimi namchukua mwanangu naenda naye nyumbani kidogo akapumzike. Mimi nimng'ang'anie mtoto wangu.
Yaani mume wangu umekosea.
Kosa langu liko wapi?
Narudia tena, kwa nini umemruhusu yule akatoka na yule mtoto? Eh?
Bushra, kama mama yake aliweza kumtupa yule mtoto kwenye mageti, si huko milangoni mwa watu, mimi nani?
Lia mwanangu, lia, lia mwanangu, mama yako anakusikia. Lia mwanangu, mwanangu lia. Kama ningeweza kukubembeleza, ningekubembeleza, ila siwezi. Lia mwanangu, Sahau